Na mpendwa mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, ni kukaribishe sana katika kipindi chetu cha Roho Mtakatifu. Kipindi hiki kinakujia ili kukupatia mafunuo au mafundisho kuhusiana na uwepo wa Roho Mtakatifu kama Mungu, lakini pia uwepo wake kama nafsi hai. Basi nikukaribishe tunapoanza tuweze kuomba. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru sana kwa kutupatia nafasi nyingine tena ya kuweza kujifunza. Tunakualika uweze kuwa pamoja nasi, mbariki mtazamaji na msikilizaji kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Mimi ninayezungumza nawe ninaitwa mchungaji na mwalimu Godliven Maximilian Ngesi. Tutakuwa wote katika kipindi hiki cha Roho Mtakatifu. Katika vipindi viwili vilivyopita tuliweka msingi wa kile ambacho tunakwenda kujifunza katika vipindi vya hapa na vinavyokuja hapo mbele. Na somo letu la kwanza tulikuwa tunaangazia baadhi ya mafundisho au imani kutoka kwa baadhi ya watu dhidi wanaofundisha kuhusiana na Roho Mtakatifu. Wapo ambao wanafundisha kwamba Roho Mtakatifu si Mungu, wengine wanasema Roho Mtakatifu sio nafsi, na wengine wanasema Roho Mtakatifu ndiye Yesu Kristo, na wengine wanasema Roho Mtakatifu yuko ndani ya Baba, wengine wanasema yuko ndani ya Mwana. Sasa tuliangalia jinsi Biblia inavyotufunulia ya kwamba mafundisho haya hayana msingi wa neno la Mungu. Na somo lililopita tuliangazia mambo ya muhimu ambayo mtu anapaswa ayafahamu tunapokuwa tukijifunza ukweli kuhusiana na Roho Mtakatifu. Mambo hayo ni pamoja na haya kwamba tunapojifunza tutajifunza kutoka katika neno la Mungu peke yake. Lakini pia tutajifunza jinsi ambavyo Mungu amejifunua mwenyewe na sio mwanadamu anayepaswa kumfunua Mungu. Jambo lingine la muhimu tunalopaswa kufahamu, Biblia kama neno la Mungu kamwe halijipingi. Kwa hiyo tunavyosoma ukweli wake, lazima tufahamu ya kwamba ukweli wake una upatanifu. Haiwezi kujipinga kwa sababu ni kitabu ambacho kimevuviwa na Mungu Roho Mtakatifu. Sasa leo tunaanza mada inayosema Utatu Mtakatifu. Moja kati ya mada ambazo zimekuwa zikiwasumbua watu ni mada hii ya Utatu Mtakatifu. Wengine wanajiuliza swali kwamba hivi Utatu Mtakatifu ni fundisho la kibiblia? Na kwa bahati mbaya wengi wakijiuliza swali hilo wanaweka hitimisho kwamba Utatu Mtakatifu sio fundisho la kibiblia. Wengine wanajiuliza hivi ni miungu watatu au ni nafsi tatu? Na wengine wanajiuliza nini maana ya Mungu kujifunua katika nafsi tatu? Na wengine wanaenda mbele zaidi wanasema kwamba hivi Mungu amegawanyika au inakuwaje? Unaposikia Baba, Mwana, Roho Mtakatifu amegawanyika au ni kitu gani? Sasa haya ni baadhi ya maswali ambayo yanawakilisha maswali mengi, sitayataja yote hapo, na ambayo watu wanajiuliza. Na watu ukifuatilia katika mijadala mbalimbali makanisani, kwenye mitandao ya kijamii, utagundua maswali haya yanawatatiza watu. Sasa leo tunaanza kujifunza somo linalohusu Utatu Mtakatifu katika Biblia. Kwa nini tujifunze somo hili? Ndani ya hili somo tunaweza kupata nafsi tatu, ambapo Roho Mtakatifu ni moja kati ya nafsi hizi tatu, na yeye ndiye ambaye tunajifunza habari zake. Kwa hiyo kabla hata hatujaanza kuangalia Roho Mtakatifu ni nani, jinsi alivyofunuliwa, ni vizuri tukaangalia juu ya umoja uliopo katika nafsi hizi tatu ambazo zimefunuliwa katika Biblia. Sasa somo la Utatu Mtakatifu ndio linaweza kumaanisha uungu mtakatifu. Na ukisikia utatu au uungu, maana yake ni uwepo wa nafsi tatu za kiungu, kwa maana ya Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa ukisoma Biblia katika kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 19, neno la Mungu linasema, na haya ni maneno au ni kauli ya Yesu Kristo, anasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Waraka wa kwanza wa Yohana 5 na mstari ule wa 8, Biblia inasema, Kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni. Anawataja Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kwa hiyo Biblia inatuambia wako watatu. Ndio maana tunasema fundisho hili linaitwa Utatu Mtakatifu, kwa sababu kwenye Biblia wanatuambia kwamba wako watatu washuhudiao mbinguni, na anawataja wa kwanza ni Baba, wa pili ni Neno, na watatu ni Roho Mtakatifu. Huyo Neno ndio Mwana, kwa sababu Yesu anasema enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa haya sio majina kama ambavyo watu wengi wanadhani. Ukisikia Baba, Mwana, Roho Mtakatifu sio majina. Usichanganye, nitakufafanulia vizuri. Biblia iko wazi na kauli ya Yesu inaeleza hivi: enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina. Maana ni jina moja. Jina linalofunuliwa hapo ni jina la Mungu. Na ukisikia jina ndani ya Biblia inafunua ukweli kuhusiana na tabia. Kwa hiyo Baba, Mwana, Roho Mtakatifu wanaunda jina la Mungu. Na ndiyo maana Biblia inasema wako watatu. Na kama nilivyosema, jina ni tabia. Tabia ya Mungu ni tabia gani? Mungu ni upendo. Ukisoma waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 4 na mstari ule wa 8. Sasa watu wengi wanachanganya katika fungu hili la Mathayo 28:19, wanaposoma Baba, Mwana, Roho Mtakatifu wanachanganya. Watu wengi wanaposoma Mathayo 28 mstari huu wa 19 wanachanganya, wanadhani ya kwamba hapa Yesu anaongelea asili. La hasha, hapa Yesu haongei kuhusu asili. Hapa Yesu anaongea kuhusu kazi au majukumu. Maana yake ni nini? Kauli hii ambayo Yesu anaitaja ilikuwa ni kauli yake ya mwisho, maana kwa kauli hii alikuwa anapaa, akiwa ameshafufuka anapaa kwenda mbinguni. Alikuwa anaweka msingi wa kile alichokifundisha alipokuwa hapa duniani. Anataja nafsi tatu zipo katika umoja na katika usawa. Yesu katika kufundisha kwake alifundisha Baba ni Mungu. Ukisoma mafungu mengi katika Injili, Yesu alifundisha Baba ni Mungu, lakini pia alifundisha yeye ni Mungu, alitambua hiyo. Na Yesu pia alifundisha kuhusiana na Roho Mtakatifu ya kwamba ni Mungu. Kwa hiyo kauli anapokuwa akiitaja anaweka hitimisho ya kwamba kile alichokuja kutufunulia ni kuhusiana na fundisho kuhusu Mungu, maana Yesu ndio ufunuo halisi kuhusu Mungu. Kwa hiyo anachofunua hapo, Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, anafunua kazi ambazo hizi nafsi zinajihusisha kwazo katika uungu, wala hafunui kuhusu asili. Kama ni asili, wote hao hapo ni Mungu, wote ni wa milele, na hicho sicho ambacho kinazungumzwa hapo. Hapa Yesu anafunua kuhusu kazi au majukumu, na hiyo ndio mada yetu ya leo tunapokwenda kuangalia jukumu la Baba, jukumu la Mwana na jukumu la Roho Mtakatifu. Sasa tukianza na jukumu la Baba, Baba yeye anafunuliwa. Yesu alipotufundisha kuhusiana na Mungu kwamba ndiye Baba, alikuwa anafunua kuhusu jukumu lake. Jukumu lake katika uungu au katika utatu, jukumu lake yeye ni chanzo. Mwana yeye jukumu lake yeye ni neno. Ndio maana waandishi wa Biblia wanamtaja ni neno la Mungu. Yohana anaposema katika Yohana 1 fungu la kwanza anasema hapo mwanzo kulikuwa neno, anatumia jina la Kiyunani logos. Neno logos maana yake ni kauli. Maana yake neno logos ni kilichotamkwa au ni tamko la kiungu. Logos maana yake ni divine utterance ambayo imetumika kuwakilisha nafsi ya kiungu. Kwa hiyo Baba yeye anafunuliwa ni chanzo, Mwana yeye ni kauli, yeye ni neno la Mungu, na Roho Mtakatifu yeye anafunuliwa ni mtekelezaji au ni mtendaji. Na ndio maana Yesu anasema mkawabatize kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Anatufundisha ya kwamba Katika uungu nafsi tatu, kila moja ana jukumu lake. Sasa majukumu haya yamefunuliwa katika maeneo yafuatayo ya muhimu. Moja, wakati wa uumbaji tutaangalia hapa, lakini mbili, katika historia yote ambayo Mungu amekuwa akishughulika na wanadamu walioanguka dhambini. Mungu amejihusisha kwa ukaribu na amejifunua, Baba akiwa ni chanzo, Mwana akiwa ni neno na Roho Mtakatifu akiwa ni mtekelezaji. Eneo la tatu tutaangalia ni wakati wa utolewaji wa sheria 10 au amri 10 za Mungu pale Sinai. Eneo la nne ni wakati wa ukombozi. Tutaona jukumu la Baba, jukumu la Mwana na jukumu la Roho Mtakatifu. Sasa hebu tuanze na jukumu la Baba tukiwa na tukio la kwanza katika uumbaji. Sasa tunasoma Biblia inatuambia kwamba ukisoma Mwanzo 1 fungu la kwanza anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Jina Mungu kama lilivyotumika hapo ni jina Elohim. Jina Elohim linaandikwa katika wingi. Elohim ni jina la Mungu ambalo linaandikwa katika wingi. Ukilitafsiri kwa Kiswahili huwezi ukaandika miungu, ila Kiswahili limeandikwa Mungu, kwa sababu Kiswahili tukubali tu kwamba kuna baadhi ya maneno ambayo yanapungua. Sasa kidokezo kinachotuambia kwamba jina hili linaandikwa kwa wingi inatufanya tufahamu ya kwamba ndani ya uungu au ndani ya utatu kuna nafsi zaidi ya moja, ambapo ndio Yesu anatuambia nafsi hizo ni nafsi tatu. Sasa hebu tuone Baba alihusikaje katika uumbaji, Mwana alihusikaje katika uumbaji, na Roho Mtakatifu alihusikaje katika uumbaji. Sasa tukisema Baba, yeye anafunuliwa ndiye chanzo, uhusika wake uko hapa, wazo la kuumba liko kwake. Takufafanulia vizuri. Wazo la kuumba liko kwake, ndio uhusika wake Baba, maana yeye ndiye chanzo. Ukisoma Yakobo 1:17 anasema kila kutoa kuliko kwema hutoka mbinguni na ushuka kutoka kwa Baba wa mianga. Kwa hiyo yeye ni chanzo cha vitu vyote, na uumbaji, yeye ni muumbaji, maana wazo la kuumba liko kwake. Uhusika wa Mwana katika uumbaji, yeye ni neno, yeye ndiye anayetamka ile kazi ya uumbaji. Ukisoma Mwanzo 1 sura ya 3 na mafungu mengine ya pale chini, anasema Mungu akasema, inahusisha kauli ya Mungu, neno la Mungu. Na Roho Mtakatifu yeye jukumu lake katika uumbaji, yeye ni mtekelezaji. Anatekeleza nini? Neno la Mwana ambalo limetamkwa. Sasa tuanze kwa jukumu la Baba, yeye ni muumbaji. Waebrania 1 na mstari ule wa kwanza, nitasoma hadi mstari wa pili. Anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana aliyemuweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Biblia inatuambia ya kwamba Mungu alifanya ulimwengu kwa uwakala wa Mwana au kwa njia ya Mwana. Maana yake ni nini? Baba ana wazo la kuumba. Na usichanganye, ukisikia Baba ana wazo la kuumba haimaanishi kwamba halipo kwa Mwana wala halipo kwa Roho Mtakatifu. Ila tunavyosema Baba ana wazo la kuumba, maana yake yeye ni chanzo, anafunuliwa jukumu lake, kwa sababu yeye ndiye chanzo cha wema wote, na lile wazo lake la kuumba linatekelezwa kwa Mwana. Ndio maana nasema Mungu alisema, aliyesema nasi kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema nasi kwa njia ya mwana wake. Kwa hiyo aliumba kwa njia ya mwana. Sasa mwana ni neno la Mungu, yeye ndiye kauli ya Mungu. Kwa hiyo lile wazo la Baba la kuumba linaweza kufahamika au linasikika kwa njia ya mwana kutamka. Nikupe mfano. Baba ana wazo la kuumba uoto wa asili au mimea. Neno, yeye ambaye jukumu lake ni neno au ni kauli ya Mungu, yeye anasema na iwe miti. Alafu Roho Mtakatifu yeye jukumu lake ni mtekelezaji. Anatekeleza nini? Yeye anatekeleza neno ambalo limetamkwa na mwana, anafanya vitu vinakuwa halisi.
Kwa hiyo utaona hiyo chain, kila mmoja ana jukumu lake. Baba ana wazo la kuumba, na lile wazo la kuumba tunaweza kulifahamu kupitia Mwana. Mwana analisema, na Mwana akilisema au kulitamka, Roho Mtakatifu yeye analitekeleza. Na ndiyo maana hiyo yote imedhihirishwa katika Biblia. Biblia iko wazi, inasema ya kwamba katika kitabu cha Zaburi sura ile ya 33 mstari wa 6 nitaenda na wa 9. Neno la Mungu linasema, kwa neno la Bwana mbingu zilifanyika na jeshi lake lote kwa pumzi ya kinywa chake. Maana yeye alisema ikawa, na yeye aliamuru ikasimama. Kwa hiyo uumbaji ambao ni wazo la Baba ulifanyika kwa uwakala wa Mwana. Na sio tu Mwana, hapo ametajwa na pumzi ya kinywa chake. Kwa hiyo kuna vitu viwili, kuna neno la Bwana, pumzi ya kinywa chake. Haya masomo tunayojifunza tutaangalia hiyo pumzi ya kinywa chake, maana hiyo pumzi ametumia lugha ya Kiebrania ruach. Neno ruach linatumika kumwakilisha nafsi ya kiungu ya Roho Mtakatifu. Sasa Mungu aliumba kwa uwakala wa Mwana, lakini pia aliumba kwa uwakala wa Roho Mtakatifu. Ndio maana tunapata jukumu la kila nafsi. Sasa twende katika Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 3 ili tuone uhusika wa Baba na uhusika wa neno pamoja na pumzi ya kinywa chake au Roho Mtakatifu. Biblia inasema hivi, Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Kwa hiyo unaona hapa kuna vitu viwili. Moja, kuna kauli ile ya kiungu, neno la Mungu. Anasema Mungu akasema. Na hiyo nafsi ambayo inawakilishwa hapo iliyosema sio Baba na wala si Roho Mtakatifu, ila ni Mwana. Mungu akasema, maana Mungu aliumba kwa neno, neno la Mungu. Alafu anasema ikawa nuru. Zingatia hiyo neno ikawa nuru. Ukisoma kule chini baadaye anasema Mungu akaumba ikawa hivyo. Mungu akasema ikawa hivyo. Lile neno ikawa hivyo linawakilisha kazi ya Roho Mtakatifu. Sasa Biblia ni ufunuo wa Mungu aliyefanyika mwili, kwa maana ya Yesu Kristo, tangu Agano la Kale na Agano Jipya. Na ndio maana mkazo wake unamfunua Yesu, ndiye kiini cha maandiko. Roho Mtakatifu ndiye anayetusaidia tuweze kumfahamu Yesu Kristo ambaye ni Mungu aliyefanyika mtu akawa mwanadamu. Na hivyo ukisoma Mwanzo 1 mstari wa 3 utagundua Biblia inasema Roho wa Mungu alikuwa ametulia juu ya uso wa vilindi vya maji. Hajatajwa kwamba akafanya vitu vikawa halisi, lakini anatajwa akiwa ametulia. Maana yake nini? Mkazo wa Biblia unataka utuonyeshe wakala wa neno ambaye yeye ndiye kauli ya Mungu. Sasa ili tuweze kufahamu jukumu la Roho Mtakatifu katika uumbaji, lazima twende katika mafungu mengine ambayo yanafunua hivyo. Sasa tuangalie katika kitabu kile cha Ayubu sura ile ya 26 na mstari wa 13. Katika kitabu cha Ayubu 26 mstari wa 13, Biblia inasema hizo mbingu hupambwa kwa Roho wake. Mbingu hupambwa kwa Roho wake. Ukienda katika Zaburi ya 104 mstari wa 30 anasema waipeleka roho yako wanaumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi. Kwa hiyo kwa njia ya Roho wa Mungu mbingu inaumbwa. Kwa njia ya Roho wa Mungu nchi inafanywa kuwa upya. Isaya naye anakubaliana na Ayubu pamoja na Daudi. Anasema hivi katika Isaya 40 mstari wa 12 na 14. Ni nani aliyeipima maji kwa konzi ya mkono wake, na kuzikadiri mbingu kwa shubiri, na kuyashika mavumbi ya dunia katika pishi, na kuipima milima kwa uzani, na vilima kama kwa mizani? Ni nani aliyemwongoza Roho ya Bwana na kumfundisha kuwa mshauri wake? Alifanya shauri na nani? Na ni nani aliyemwelimisha na kumfunza njia ya hukumu, na kumfunza maarifa, na kumwonyesha njia ya fahamu? Anauliza swali. Kwa hiyo Biblia inafunua ya kwamba Mungu aliumba mbingu na nchi kwa uwakala wa neno, lakini pia uwakala wa Roho Mtakatifu. Kila mmoja ana jukumu lake. Baba yeye ana wazo la kuumba, Neno jukumu lake yeye ni kusema, lile wazo la Baba linasikika kwa neno, na Roho Mtakatifu yeye jukumu lake ni kutekeleza lile neno na kufanya kitu kinakuwa halisi. Sasa tuende katika eneo la pili, jukumu la kila nafsi katika utolewaji wa amri 10. Utaona kanuni hiyo pia imedhihirishwa. Baba ambaye yeye anafunuliwa ndiye chanzo, yeye ndiye mtoa sheria. Sheria ni ya kwake. Sheria ikivunjwa inavunjwa dhidi ya Baba. Lakini neno ambaye yeye ndiye kauli ya Mungu, yeye ndiye wazo la Mungu linasikika, yeye ndiye aliyetamka sheria. Ukisoma katika kitabu cha Kutoka 19 na 20, anaeleza jinsi ambavyo Mungu aliitamka sheria pale Sinai. Na Mungu aliyetamka pale, nafsi iliyotamka pale ilikuwa si Baba na ilikuwa si Mwana na ilikuwa si Roho Mtakatifu, isipokuwa ilikuwa ni neno la Mungu, kwa sababu yeye ndiye lile wazo la Mungu linasikika kupitia kwake. Kwa hiyo Baba mtoa sheria, neno anaitamka, anaieleza sheria. Roho Mtakatifu jukumu lake nini? Yeye anaiandika sheria katika mbao mbili za mawe. Sasa sikiliza vizuri, tuangalie mafungu yanavyothibitisha ukweli huo wa kimaandiko, na hasa tukikazia Roho Mtakatifu ambaye yeye anaandika sheria. Katika kitabu cha Kutoka 31 fungu la 18, Biblia inasema, hapo Bwana alipokuwa amekwisha zungumza na Musa katika mlima wa Sinai, akampa hizo mbao mbili za ushuhuda, mbao mbili za mawe zilizoandikwa kwa chanda cha Mungu. Hapa anasema zimeandikwa kwa chanda cha Mungu. Lakini sehemu nyingine katika Torati 9 fungu la 10, hicho chanda cha Mungu hapa anaeleza kwa lugha nyingine, anasema hivi: Bwana akanipa zile mbao mbili za mawe zimeandikwa kwa kidole cha Mungu. Sasa ukisoma kwa haraka haraka unaweza kudhani ni kidole, kwamba Mungu ana kidole akaandika hivi kwa kidole chake, japo nafsi ya mwana ana umbo kama letu. Ila anaposema kwamba kidole cha Mungu ndo kilitumika kuandika chanda chake, anafunua kitu kikubwa zaidi ya vile unavyofikiria, na hicho ndicho naenda kukufunulia hapa ili uweze kukiona. Sasa neno kidole au chanda kama tulivyosoma katika Biblia ni neno la Kiebrania etisba. Neno hili katika Biblia ya Kiingereza ya King James Version limetajwa mara 32. Katika lugha ya Kiyunani ili neno etisba lenyewe linamaanisha daktulos. Neno daktulos pamoja na etisba, haya maneno mawili Kiyunani na Kigiriki, Kiyunani na Kiebrania, yanamaanisha kidole cha Mungu, ambayo yanarejea juu ya utendaji wa Mungu hasa kwa uwakala wa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo ukisikia amri za Mungu zimeandikwa kwa kidole cha Mungu, maana yake ni Roho Mtakatifu ndiye aliyeziandika. Kidole cha Mungu, Roho Mtakatifu. Sasa Yesu alieleza hiyo kuhusiana na kidole cha Mungu katika kitabu cha Luka 11 fungu la 20, Biblia inasema, lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Alafu Yesu anafafanua fungu hilo hilo pia katika Mathayo 12:28, anasema, lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Kwa hiyo Mungu anapotufunulia juu ya kidole cha Mungu, anamaanisha ndiye Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu ndiye aliandika kwenye zile mbao mbili za mawe, ikiwa ni uthibitisho ya kwamba yeye ndiye anayeziandika katika mioyo yetu ya nyama. Na Biblia imeweka wazi katika Yeremia 31 fungu la 31. Anasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana, nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli na nyumba ya Yuda, si kwa mfano wa agano lile nililofanya na baba zao katika siku ile nilipowashika mkono ili kuwatoa katika nchi ya Misri, ambalo agano langu hilo walilivunja, ingawa nalikuwa mume kwao, asema Bwana. Bali agano hili ndilo nitakalolifanya, nitatia sheria yangu ndani yao, na katika mioyo yao nitaiandika, nami nitakuwa Mungu wao, nao watakuwa watu wangu. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye anayeandika sheria. Kwa lugha rahisi, kama mtekelezaji kwa jukumu lake, ndiye anayetupatia uwezo wa kushika amri za Mungu. Jukumu la muhimu sana. Baba yeye ni mtoa sheria, Mwana anaitangaza, Roho Mtakatifu anaiandika. Na Paulo ameweka wazi katika Wakorinto wa pili 3:3, anasema, mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika mbao za mioyo ya nyama. Kwa hiyo Biblia iko wazi ya kwamba inapotaja Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, anafunua juu ya jukumu ambalo lipo katika kila nafsi. Na jukumu hilo pia limedhihirishwa katika mpango wa ukombozi. Baba anamtoa Mwana na Mwana yeye anajitoa, ambaye yuko katikati, yeye ndiye neno, ndio tuna wazo la Baba linasikika kupitia kwake. Afu Roho Mtakatifu anatekeleza ule mpango wa Baba kumtoa Mwana na Mwana kujitoa, anaufanya kuwa halisi, maana yeye anamleta Mungu wa milele Yesu Kristo katika tumbo la mwanamke na anazaliwa hapo. Kwa hiyo Biblia inafundisha ukweli kuhusiana na nafsi tatu za kiungu. Nafsi hizi Baba, Mwana na Roho Mtakatifu zinaongea kuhusiana na jukumu ambalo kila nafsi inalo, na yote haya yamefunuliwa kwa ajili ya kumuinua mwanadamu kutoka katika hali ya chini na kumfanya aweze kuwa na sura ya Mungu. Sasa tukiwa tumefahamu ukweli huo, somo linalofuata tutaangalia nafsi hii ya tatu ambayo ndiyo somo letu hasa katika kipindi hiki cha Roho Mtakatifu, na tutaanza kuangalia ni kwa jinsi gani Biblia inamfunua yeye kama nafsi ya kiungu. Mungu akubariki. Ni kukaribishe sasa tuombe tunapohitimisha somo letu la leo. Baba yetu na Mungu wetu mwema, tunakushukuru sana kwa kutupatia nafasi ya kuweza kujifunza siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya mtazamaji ambaye amekuwa akitazama mafundisho haya ya pekee yanayotufundisha ukweli kuhusiana na uwepo wa Utatu Mtakatifu. Naomba utupatie nafasi nyingine tena juma lijalo, kwa kuwa tunaomba kupitia jina la Yesu Mwokozi wetu. Amen.